Huu mradi wa vyoo, matundu ya vyoo ambayo ni matundu 12, ikiwepo tundu moja kwa la walemavu na tundu moja upande zote mbili wasichana na wavulana, lakini pia kipo chumba maalum kwa upande wa watoto wa kike, kitakuwa na mafanikio yafuatayo. Moja ni kupunguza utoro kwa wanafunzi, hasa watoto wa kike pale wanapokuwa katika siku zao, walikuwa wengi wao walikuwa hawafiki shuleni. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa chuo hiki kitawasaidia sana kuwawezesha kuwepo shuleni siku zote.
Kwa upande wa benki ya Commercial Bank, kwani wameng'amua kitendawili ambacho kilikuwa kinasumbua shule yetu ya Busiya.
Mwaka 2021 nilialikwa hapa kama mgeni rasmi kwa ajili ya mahafali ya kidato cha nne kwa mwaka huo. Nilipokuja, moja ya changamoto katika risala yao ilikuwa ni mojawapo, kwa sababu wana changamoto nyingi, mojawapo ilikuwa ni vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Mnaweza mkaona walimu walivyo na wanavyowatanguliza wanafunzi wao mbele. Wenyewe hawakuwa na vyoo, lakini wakasema angalau vyoo vya wanafunzi. Kwa hiyo baada ya kwenda kutembelea mazingira ya vyoo vilivyopo, kwa kweli hali haikuwa nzuri sana.
Kwa kipindi hiki kifupi utakuta serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nyinyi wadau tumeweza kupunguza karibu matundu 125 sasa, na tutakuta kwa kipindi hiki uhitaji bado upo wa karibu matundu 108.
Benki ya Tanzania Commercial kutujengea vyoo hivi vya kisasa. Nawapongeza pia walimu kushikamana na viongozi walioko hapa mbele kutujengea hivi vyoo, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tukihangaika sana kutumia vile vyoo. Wakati mwingine unamaliza kabisa hata ile nanili confidence ya kwenda kujisaidia mle, maana kile choo kilikuwa kimeanza kuharibika.
Kwa benki ya Tanzania Commercial Bank kwa kutujengea vyoo vya kisasa, itatusaidia sisi wasichana kuongeza ufaulu katika masomo yetu. Na kwa sasa tunategemea kusoma kwa bidii kwa sababu tuna vyoo vya vizuri ambavyo vinatusababisha sisi wasichana tujiamini katika masomo yetu. Asanteni.